KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, na hii hapa ni special kwa ajili yangu, ni special kwa ajili yako. Na hii hapa inatokea kila siku ambayo inaitwa leo, na hii hapa ni KASACO TV. Ush Gang wanapenda sana kuniita, lakini siku hizi wanapenda sana kuniita Mr. Timberland. Nimekuletea moja kati ya vitu ambavyo nina imani kwamba umevimisi sana katika muda mrefu, na nipo na my sister anaitwa Black Beauty.
Yeah,
Black Beauty, moja kati ya madada zangu ambao wanaosumbua sana mtaani kwetu, au vipi? Leo hii hapa tumekuja kuletea mbele ya kamera za KASACO TV, na hii hapa ni special kwa ajili ya ladies and gentlemen. Nafikiri kwamba wewe ukiwa unajua Kiingereza utakuwa unaelewa kwamba ni maana gani, na hii hapa inafanywa katika kila siku nayo itwa leo, na hii ndani ya KASACO TV, au vipi? Eh bana, mambo vipi?
yeah. Ah, poa tu.
Uko poa?
Yeah, niko poa sijui wewe. Ah, bora furahi.
Wabongo wanapenda sana kujibu katika lugha fulani kwamba shega.
Shega au sio?
Fresh sana.
Ah,
Anaitwa Black Beauty.
yeah, yeah.
Au sio? Kuna baadhi ya wale watu ambao labda wanaweza kawa hawajui nini maana Black Beauty. Hata mimi mwenyewe special siwezi nikaa najua nini maana Black Beauty. Hebu naomba kwanza uniambie Black Beauty ilikujaje?
Oh, jamani. Ah, Black Beauty.
Yeah.
Kwanza nianze na maana yake. Black Beauty, maana Black Beauty ni mrembo mweusi.
Mrembo mweusi.
Yeah. Ilikuwa ni moja pitapita ya kazi zangu nilikuwa nafanya. Kuna baba fulani nilimfanyia kipindi kwao, akawa amenipa hilo jina Black Beauty.
Kama kupa hilo jina Black Beauty.
Yeah. Kwa hiyo na mimi nikalichukua.
Kwa Black Beauty ni jina ambalo lilipewa na mtu.
Yeah. Nilipewa na mtu kwa na mimi nikalipenda Black Beauty.
Au kalipenda.
Wow, jina zuri.
Ujifeel vipi first time mara ya kwanza mtu amekuita kwamba wewe ni Black Beauty?
Ah, kwanza nilikuwa sijui maana yake mimi mwenyewe Black Beauty, nikawa nimemuulizia vile, akawa ameniambia Black Beauty maana yake ni mrembo mweusi.
Ndio. Mrembo mweusi.
Nikasema oh. Vizuri sana. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana, nilifurahi kwa kweli. Yani.
Ujisikia vibaya sana au vizuri?
Vizuri bana, sio vibaya.
Ah, okay. Kuna lile jina letu lile. Sawa, lile jina asilia na hiyo Black Beauty. I mean kwamba wago unajifeel vipi sometimes, yani ukisikia mtu akikuita lile jina letu kabisa uhalisia akiacha kuita Black Beauty?
Zote ni za thamani lakini kwa halisia kabisa naithamini sana sana sana.
Sawa.
Yeah, na naipenda. Yeah.
Kwa ukisikia mtu anakuita Neema, unajifeel vibaya?
Hapana, najisikia vizuri pia kwa sababu ni jina ambalo kiukweli nalipenda. Yeah, kwa sababu ukilifanyia utafiti au ukajua maana yake, yani ina maana fulani, yani ni kitu ambacho yani sijui nisemeje jamani.
Kipo katika ukubwa fulani ambao huwezi ukazungumza au vipi?
Kwa kweli basi nitawaambia siku nyingine.
Ila inaweza ikawa ni upendo, kwa sababu ninachokiamini mimi ni kwamba unajua mtu sometimes yani akijitolea kufanya kitu kwa ajili ya mtu, sawa, ile anatengeneza kitu fulani, na hiyo waga sio kwamba labda inatokea mara kwa mara, waga sometimes inatokea mara moja moja sana, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kama zari kwa upande wako, kwa sababu watu wengine hatujapata nafasi ya kupewa majina na watu, lakini tunatamani kwamba ije tokee siku fulani na mimi nije nipewe jina na mtu fulani, umeona, na watu wengine kama jinsi ambavyo nilivyopewa jina langu na wazazi wangu. Kwa hiyo natamani kwamba hata siku nyingine hata mtu mwingine aniita kama jinsi ambavyo washikaji zangu wao wanapenda sana kuniita, kama mshikaji wangu Robert.
Yeah.
Utasikia oya Bigi inakuaje, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi napenda sana.
Wow.
Yeah. Hivi uwaga sometimes yani unapoitwa Black Beauty, unajua kuna wanawake wengine ni weupe. Sawa. Sometimes unapoitwa Black Beauty, na sio kila mwanamke ambaye anapenda kuitwa mtu mweusi. Sawa.
Yeah.
Hivi ile waga ni kwa nini? Na wewe ukiitwa Black Beauty unapenda. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine wakiitwa Black Beauty waga sometimes yani hawapendi majina kama haya.
Okay. Unajua rangi nyeusi, unajua maana yani walio wengi kabisa kwa upande wa mabinti na wavulana pia, ila walio wengi sana kwa upande wa mabinti, yani rangi nyeusi yani hawaipendi kabisa, hawaipendi, yani sijui wanajionaje, sijui ndio sokwe, sijui nyani, sijui wanajionaje.
Yeah. Hawaipendi.
Lakini kwa upande wangu naipenda sana, yani sana naipenda sana.
Naipenda sana.
Kwa hiyo ndo maana mpaka sasa hivi yani mambo ya kujichubua, sijui kuibadili, sijui nini, mpaka sasa hivi yani sijafanya hivyo. Yeah, naipenda.
Hiyo special kwa ajili yetu sisi wanaume. Hivi mwanaume ambaye anachubua wewe unamhitaji?
Kwa wale wanaume ambao wanatumia lotion kwa ajili ya kutengeneza sura zao au nyuso zao wanakuwa weupe sana, wewe huo unawahitaji?
Ni wamependa wenyewe, mi kawaida tu. Naona kawaida tu, nawachukulia tu kawaida.
Kawaida tu.
Kwa sababu ni kitu ambacho wamependa wenyewe.
By the way, kwa jinsi unavyoniona mimi na mtazamo wangu, nafaa kuwa kama nani?
Yaani wewe jamani. Boss.
Nafaa kuwa boss.
Yeah, yaani unaendesha watu, unaelekeza vitu fulani, wewe unakaa tu yani vitu kama ofisini.
Kama ofisini nini? Wacha. Kwa hiyo kwa haraka haraka ninavyoonekana, naonekana kama vile naweza kuwa kama boss.
Yeah, boss. Boss wa kampuni fulani hivi amazing.
Amazing.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanania kiboss.
Yeah.
Usilolijua sasa. Yaani siku zote naambia kwamba usilolijua siku zote waga sometimes ipo kama usiku wa giza. Usilolijua sasa, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo hata tukiangalia kwenye ndoto zangu ni vitu ambavyo waga sometimes havipo kabisa. Havipo kabisa, yani vitu kama na hivyo havipo. Huwa mimi kama mimi huwa napenda sana kuishi maisha ambayo yapo simple sana. Yaani maisha ya kawaida ambayo katika maisha yao ya kawaida, lakini nisio nakosa kula vizuri, kulala vizuri na kutimiza yale mahitaji madogo madogo ya familia yangu. Ya, ndo maisha ambayo mimi natamani. Lakini maisha yale ya kibosi, naendesha sijui mandege, sijui vitu gani kwenye marenji, no, no, no. Afu ukija ukiangalia sometimes yani hata kwenye vitu kama na hivyo huwaga sipendagi vitu vikubwa sana.
Na je, ikatokea sasa wewe uvipende sasa ndo vinakuja sasa.
Vikija naishi navyo. Naishi navyo. Vikija mimi naishi navyo. Lakini katika moyo wangu mimi sipendi. Kwa sababu sometimes unajua siku zote mwanzo wa mafanikio ndo mwanzo wa chuki, vitu kama na hivyo. Alafu kija ukiangalia mimi naelewa ninachokizungumza na nazungumza kitu gani, kwa sababu najua kwamba familia yangu ni watu wa design gani. Na ndio maana sometimes huwa sipendi sana vitu vikubwa.
Mwanzo wa mafanikio ndo mwanzo wa chuki. Kwa nini chuki hii? Na kwa nini yani inakaaje?
Unajua sometimes yani chuki, mwanadamu siku zote ni mtu ambaye yupo tofauti sana. Na hususan katika kabila zetu. Unajua ukiwa unacho vibaya, ukiwa huna vibaya, ukizaa watoto wengi vibaya, usipozaa vibaya, umeona? Ukiwa huna hela vibaya, ukiwa una hela vibaya, umeona? Kwa hiyo katika jamii ambayo inatuzunguka hususan katika kabila zetu hizi hapa, sometimes yani inatakiwa katika kila kitu ambacho unachokifanya, hebu jaribu kubalance. Usizidi na usikose sana. Umeona? Yaani usizidi na usikose sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa unacheza kati kwa kati katika kila kitu ambacho unachokifanya. Na ndio maana sometimes yani chuki inaanza pale ambapo unajua sio kila mtu ambaye anapenda kuona mafanikio ya mtu. Umeona? Kuna ile mimi mfano mimi sawa, nikikuona Nay sawa Black Beauty sometimes yani kila unachokifanya kinaenda sawa. Yani leo upo hivi, kesho upo hivi, una shine nini, unafurahi, unaishi maisha furaha. Kuna watu wengine wanakuwa wanafanyaje, wanaumia. Umeona? Unamkuta sometimes yani mtu yupo serious na maisha kabisa mpaka anaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu nilikukosea nini mimi? Mbona Black Beauty kila siku anakuwa tu ni yeye mtu mwenye furaha? Mimi mbona unioni? Umeona? Ile tayari ashaanza kutengeneza chuki. Kwa sababu mpaka afikie stage amlilie Mwenyezi Mungu na kuanza kuongea vitu kama na hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja inakwenda natengeneza kitu fulani. Sawa? Kwa sababu hata ukikutana naye utakuta kwamba hata alikuwa anakupokea vizuri sometimes, yani mabadiliko yanakuwepo. Kwa hiyo ndo jinsi chuki jinsi ilivyo. Mtu anaweza kukuchukia yani huna chochote, hujamkosea, lakini tu nimekuchukia tu. Yaani by the way nimekuchukia kwa sababu kila siku huwaga unafurahi. Yaani mimi raha yangu kukuona wewe sometimes unalia vitu kama na hivyo, mimi ndo raha yangu.
Ndo raha yako hiyo.
Ndo wanadamu jinsi tulivyo. Na ndo maana sometimes inakuwepo ipo hivyo.
Kwa hiyo hapo wewe kama wewe sasa unachukua maamuzi gani, kuishi unavyotaka wewe au utakaa unasikilizia wanadamu wanavyotaka wenyewe kuendesha maisha yako?
Kwanza kabisa mimi ni mmoja kati ya watu ambao sipendi kuishi kama jinsi watu wanavyotaka. Cha kwanza, mimi sipendi kuishi kama jinsi watu wanavyotaka. Mimi ninachokiamini, naamini kwamba kila ambacho nachokifanya ndio kitu sahihi. Kwa sababu kabla sijafanya najichanganua kwanza kwenye akili yangu, je, ninachotaka kukifanya kweli kipo sahihi? Kwa hiyo ikifikia stage mpaka nikianza kukifanya, kwa hiyo ina maana tayari ndo nimeshapata jibu kwamba ninachokifanya ni kitu ambacho kipo sahihi. Kwa hiyo naamini katika kila ambacho mimi ninachokifanya. Na ndio maana siwezi nikaishi kama jinsi wanadamu wanavyotaka. Kwa hiyo huwaga naishi kama vile mimi ninavyotaka, kwa sababu nina imani katika kila ambacho mimi ninachokifanya nipo sahihi.
Yeah, sometimes inakuwepo ipo hivyo.
Vizuri. Hivi nikuulize swali fulani tu hivi ambalo ni la kawaida, sijui kwa itakuwaje.
Yeah. Yeah.
Upendo ni nini? Upendo.
Upendo.
Yeah.
Unajua upendo ni kitu ambacho huwezi kwanza ukakiona kwa macho. Kwa uelewa wangu, upendo ni kitu ambacho huwezi kukigusa. Pia upendo ni kitu ambacho huwezi, labda tuseme kwamba huwezi ukakipiga, huwezi ukakishika, vitu kama na hivyo. Upendo ni hisia. Na upendo siku zote katika uelewa wangu mimi au mimi ninavyoelewa, upendo ni moja kati ya kitu ambacho kinachotengenezwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sawa? Na siwezi nikajua kiundani kwa sababu hata mimi mwenyewe nilijikuta tu sometimes, yani kwenye moyo wangu nimekuwa na kitu kama upendo. Yani sometimes yani mtu sometimes ikitokea vitu kama na vitu natokea tu navutiwa, napenda kile kitu. Umeona?
Unapenda tu.
Yani kitu ambacho kinachoishi ndani ya mwili wa mwanadamu, sasa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sawa? Kwa hiyo kifupi mimi ninavyohisi, nahisi kwamba upendo ni kitu kama vile hisia. Kwa sababu ifikie stage mpaka upende kitu, ina maana tayari umeanza kuhisi kile kitu na ukakipenda. Kwa hiyo ni kitu kinachotengenezwa na hisia.
Okay. Vizuri.
By the way, kuna ile kitu ambayo waga watu wanazungumzaga. Sasa hususan kwa upande wenu nyinyi wanawake. Kwa wale ambao sisi wanaume ambao labda tungetamani tufahamu. Hivi waga ni kwa nini sometimes sana mwanamke ukiwa una approach, sawa? Hawezi papo kwa papo. Yaani ile first time mara ya kwanza una approach mwanamke. Sawa? Yaani ndio imetokea first time mara ya kwanza kabisa una approach mwanamke. Waga ni kwa nini sometimes hamwezi mkatoa jibu pale pale mpaka umwambie kwamba mtu nitakufikiria kwanza?
Ah,
Waga ni kwa nini?
cha kwanza, yani usinichukulie ni yani namna gani utakavyonichukulia wewe, yani naona kama yani kanichukulia ni mimi ni mrahisi sana.
Yeah. Mrahisi sana.
Yeah. Yani hapo hapo tu nakujibu, ah, hapana, bali nikuzungushe kwanza kama wiki mbili fresh.
Sasa kwa hiyo kifupi ni kwamba ile waga mnafanya kwa sababu mtu asionekane kwamba wewe ni rahisi.
Mimi mrahisi sana.
Kwa hiyo apige kazi. Chimba kaburi achoke.
Ndio maana yake inabidi usunguke kwanza, au nione kweli mtu amekuja ana nia kweli na mimi au vipi? Kwa ndo tunaangalizia sasa. Leo kaja, wiki aje, ah, unajua huyu hapa hapana, huyu alikuja tu unijaribu tu ya hivi vitu kama
Alikuja kunijaribu. By the way, ikitokea kwamba mwanamke wa design ya kusema kwamba akiapproachiwa na mwanaume na hapo hapo anatoa jibu, wewe unamchukuliaje mwanamke wa design hiyo?
inategemeana, lakini ya inategemeana.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi kama nitakuwa nampenda na mimi ya naweza nikamkubalia tu hapo hapo.
Yeah. Papo kwa papo.
Unanipenda, okay, no mara tuanzishe ya
Na mimi nakupenda. Fresh. I don't know. Hivi, okay, by the way, sio wewe. Mwanamke mwingine, mwanamke mwenzio wa design hiyo, sawa, akafanya vitu kama na hivyo. Wewe unamchukuliaje?
Kawaida tu ya ni kawaida kwa upande wangu mimi, lakini kwa wengine watamchukulia tofauti.
Unaona kama ni kawaida?
Vipi imekuwa hivi, mambo mengi, lakini kwa upande wangu mimi ni kawaida ya, kwa sababu inatokea. So
Bado.
Ya, blaza ndo alikuwa umefikia.
Okay, by the way, kuna ile swala sometimes watu wanapenda sana kuzungumza kwa upande wenu nyinyi wanawake. Hivi mtu akizungumza swala kama vile bwana fulani ni malaya, si mtu gani, anakuwa anazungumza kuhusiana na nini? Au inakuwa inamaanisha nini? Au malaya ni mtu wa design gani?
Malaya.
Yeah.
Malaya ni mtu ambaye kwanza aridhiki na mwanaume mmoja.
Ndio.
Yeah. Tukienda kwa upande wa kike na wa kiume hivyo hivyo, ni mtu ambaye hatulii na mtu mmoja.
Wacha.
Yeah.
Kwa hiyo wanaume pia kuna malaya.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitaalamu tuseme kwamba malaya ni mwanamke ambaye hajatulia na ambaye hakai kwenye mahusiano na mwanaume mmoja.
Yeah, hajatulia, haridhiki yani. Ehe, mtu kama kwa sababu atakaa na wewe leo, kesho unamuona na mwingine, kesho kutwa mwingine tena anakurudi. Ah, mambo kama hayo yani.
Ndio kitaalamu tunasema kwamba ni uchafu.
Ni chafu yani.
Hivi kwa upande wako ni mwanaume wa design gani ambaye huwezi ukadate naye?
Mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu.
Ambaye hana hofu ya Mungu?
Yeah.
Tukiwa tunamaanisha kwamba mwanaume ambaye ana Ana hofu ya Mungu au hana hofu ya Mungu?
Hana kabisa, yani hana hofu ya Mungu.
Hana hofu ya Mungu.
Siwezi kabisa.
Kwa hiyo hamjui Mungu ni nani.
Eh.
Hauzi.
Yeah.
Lakini akiwa anamjua Mungu ni nani basi kitonga.
Yani hapo.
Hauzi.
Alhamdulillah, nashukuru hata Mwenyezi Mungu.
Okay, tukiachana na huyu ambaye upo naye sasa hivi. Sawa, turudi nyuma. Sawa. Turudi nyuma.
Yeah.
Ulikuwa na date na wanaume wa design gani? Tukiachana na huyu ulikuwa naye mpaka sasa.
Nilikuwa na date na yani ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, wote ambao niliwahi kudate nao walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu, pia walikuwa wanajituma. Yeah, vitu kama hivyo.
Vitu kama na hivyo.
Yeah, walikuwa wanajituma sana tu. Walikuwa sio wavivu yani. Yeah, wachapakazi, vitu kama hivyo. Napenda sana mchapakazi.
Hivi uje kujutia kuachana na ex wako?
Ah, hiyo ni must, ni lazima ujutie.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo waga na vimisi kutoka kwao.
Yeah. Kwa, yani unajua kwa upande wangu mimi, mahusiano yangu ya nyuma sawa. Yote, yani naweza nikasema yote. Siku, yani hatukuwahi kuachana.
Kwa kuachana.
Ni kutengana tu.
Mlikuwa mnatengana.
Huyu anaenda huko kama ni Marekani huko, mimi nabaki huko. Au mmoja anajitupa damu hivyo yani. Mwingine Arusha, vitu kama hivyo. Tunatengana kama
Kwa hiyo utengano wa design ndio kwa kutengeneza kitu kama vile mahusiano kama maisha.
hivyo.
Hivi unaamini kwamba mahusiano waga sometimes yanaisha baada ya upendo kuisha au baada ya kuachana?
Mahusiano huwa yanaisha baada ya upendo kuisha.
Baada ya upendo kuisha ndio mahusiano yanaisha.
Yeah.
Ndio unachokiamini wewe.
Ndio naamini.
How's
Yeah.
Basi nafikiri kwamba itakuwa ni bomba sana kwa sababu kuna baadhi ya wale watu ambao wanaweza kawa labda hawajui, na hii hapa inaweza kawa ni moja kati ya nafasi kwa upande wao, ili bado wapate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea katika sekta fulani au katika nyanza fulani. Na hiyo huwaga sometimes inatokeaga pale ambapo mtu na mtu sawa wanapoachana kweli, sometimes inakuwepogo kwamba upendo ukiisha na mahusiano yanaisha.
Yeah.
Lakini watu hawaachani kwa sababu labda ya kuchitiana, si vitu gani, sometimes inakuwepogo ipo hivyo sana.
Yeah.
Okay, by the way, sawa, kuna ile waga wanazungumzaga kwamba mwanamke uwaga ni wa mtu mmoja tu, au sio? Lakini tukija tukiangalia mtu mpaka umefikia stage unafika mpaka unaolewa, utakuta kwamba nyuma una kama ex 10. Umeona?
Yeah,
Hiyo kauli imekaaje?
hiyo ipo inatokea, lakini kwa watu tofauti. Yeah. Kuna ambao kweli wanaacha, ukiangalia mlolongo hapo nyuma, yani ni hata 30 wanafika. Yeah. Lakini nizungumzie kwa upande wangu, mimi kwangu haipo hivyo.
Haipo hivyo.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikiachana na mtu leo sawa, nitapiga hata miaka 3 4, nipo single tu. Ili mradi niangalie kitu cha kupambana nacho.
Wacha
Kama ni kazi, nijikite kwenye kazi, nipambane, vitu kama hivyo.
vitu kama na hivyo.
Yeah. Nikija kufikiria tena.
Kwa hiyo waga sometimes inatokea mara kwa mara vitu kama na hivyo.
Yeah, hivyo.
Bwana, kama jinsi nilivyowaambia, hii hapa ni special kwa ajili ya ladies and gentlemen, na hii hapa inatokea kila siku ambayo inaitwa Leo na ni ndani ya Kasaco TV au vipi?
Yeah.
Behind the camera mtu mmoja, mtu mbadi sana ambaye ananifanya kila siku naitwa Leo, nazidi kushine ndani ya kamera za Kasaco TV. Alikuwa ni Ushi Gang, tupo na Black Beauty, my sister, mmoja kati ya madada ambao wanasumbua sana mtaani kwetu, au vipi? Ila kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa Leo. Behind the camera yupo mwanangu, so mtu mbali sana, au sio? Ni Mr. Robert ambaye ananifanya kila siku inaitwa Leo nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Tukutane katika another episode ili mradi tupate kujua kwamba nini nini na nini imekuwa nini na kwa sababu gani mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Na hii hapa inapatikana kila siku inaitwa Leo ndani ya Kasaco TV. Big up.
Kasaco TV, we make it happen.